Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, katika video hii tutakwenda kuangalia tiba inayotokana na mmea unaofahamika kama mkomamanga au kwa Kiingereza unajulikana kama pomegranate. Mmea huu unatibu maradhi mengi, maradhi zaidi ya 20. Katika video hii tutaangalia maradhi hayo machache, lakini kwa uchache tu, mmea huu ni tiba kila kitu chake, kuanzia tunda lake, mizizi, shina, majani pamoja pia na mwiba wake. Vitu vyote hivi vinaweza vikatumika katika kutibu na inaweza katibu maradhi ya aina kuu mbili, maradhi ya kawaida au maradhi ya kibiolojia, lakini pia vile vile inaweza ikatibu maradhi yoyote yanayotokana na uchawi pamoja na majini. Kwa uchache tu, haya ni baadhi ya maradhi ambayo unaweza ukayatibu kwa kutumia mmea huu wa mkomamanga. Kwanza kabisa ni tatizo la UTI_sugu. Mmea huu unaweza ukatibu, pia ni tiba nzuri ya kansa, lakini pia inaweza ikasaidia kuongeza CD4, lakini pia vile vile kwa watu ambao wanakuwa na matatizo ya damu kuganda inaweza ikasaidia. Kwa wanawake ambao wanasumbuliwa na mzunguko hauko sawa, wanaingia bridi zaidi ya mara moja katika mwezi, basi pia dawa hii inaweza ikamsaidia mtu wa aina hiyo. Lakini pia ni dawa nzuri ya minyoo, lakini pia inatibu ni tiba ya maumivu ya tumbo, amiba pamoja na typhoid. Pia inaweza ikatibu vidonda vya tumbo, lakini pia dawa hii vile vile inaweza ikatibu matatizo ya kibofu cha mkojo, lakini pia inaweza ikasafisha figo. Mmea huu pia unaweza ukatatua matatizo ya kuhara. Kama mtu anakuwa na shida ya kuhara, mmea huu unaweza ukatatua matatizo hayo. Pia kwa mwanamke ambaye ana ujauzito lakini ana bleed, mmea huu pia unaweza ukatatua matatizo ya aina hiyo. Kwa watu ambao wanakuwa wanasumbuliwa na matatizo ya damu ya kutoka na damu puani, mmea huu pia vile vile unaweza ukatibu matatizo hayo. Pia mmea huu unaweza ukatumika katika mchanganyo wa dawa ambazo zinazotumika kutoa uchawi mwilini, lakini pia katika kutoa majini. Pia vile vile inatumika katika kuvuta kizazi na kusafisha mirija, lakini pia kufungua kizazi kwa wanawake ambao wamefungwa kizazi kichawi. Mmea huu pia unaweza ukafungua jambo hilo. Pia mmea huu unaweza ukatibu matatizo ya majipu mwilini na mtu ambaye anakuwa anasumbuliwa na vitu kutembea mwilini. Kwa uchache ni vitu vingi sana ambavyo unaweza ukatibu kwa kutumia mmea huu wa mkomamanga. Lakini hapa sisi katika video hii tutaangalia maradhi 10, maradhi 7 ya kibiolojia na maradhi 3 ya kichawi yanayotokana na uchawi. Kisha katika video zinazofuata tutakuwa tunaenda katika mtiririko wa aina hiyo. Kwa kuanza tu kwa haraka haraka, mtazamaji wangu, tutaanza na maradhi ya tumbo pamoja na kuhara. Ikiwa mtu anasumbuliwa na maradhi ya tumbo, tumbo linamuuma mara kwa mara, lakini pia mtu huyo anaweza ikasababisha pia tumbo lile likanampelekea mtu anakuwa anaharisha, au mtu ambaye anakuwa anaharisha japokuwa tumbo linakuwa halimuumi. Mtu wa aina hii anaweza akatumia tunda hili la komamanga au mmea huu wa mkomamanga kwa namna moja au nyingine ukaweza kumtibia tatizo hilo. Unalitibu vipi? Jambo la kufanya, unachukua komamanga moja, tunda la komamanga moja kubwa la kutosha, kisha unalisaga, unaliblend katika blender, unatengeneza juisi ya vikombe viwili. Kwa hiyo baada ya kutengeneza juisi yako ya vikombe viwili, utatumia kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja jioni, na utafanya hivi kwa muda wa siku 7. Lakini jambo la kuzingatia, pindi unapokuwa umeweka juisi yako katika kikombe hicho kimoja, hakikisha unatafuta asali iliyo mbichi, asali halisi kabisa ya nyuki. Unachukua vijiko viwili mpaka vijiko vitatu, unachanganya katika kikombe chako kile cha juisi ambayo imetokana na tunda la komamanga. Tunda lile unakuwa na mbegu zake na maganda yake yote unasaga, ndio unapata Juisi yake. Kwa hiyo unakuwa unakunywa hivyo asubuhi na jioni kwa siku 7, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kupona maradhi hayo ya tumbo. Lakini pia hata kwa watu ambao wanakuwa na madonda ya tumbo, hiyo pia inaweza ikasaidia na madonda ya tumbo yakapona. Lakini pia kuna njia nyingine ya kutumia mkomamanga katika kutibu maradhi ya madonda ya tumbo ambayo nitaeleza yenyewe katika video nyingine. Pia mtu kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wakitumia dawa hii kama jinsi nilivyoeleza hapo haina shida, lakini kuna mwingine anaweza akatumia hivi akajihisi kama yani kwamba dawa ikawa kama ina nguvu vile, kana kwamba kama hajashiba, hajakula vizuri. Kwa hiyo unashauriwa uhakikishe pindi unapokunywa dawa hii umekula vizuri, umeshiba. Usitumie kipindi ambapo unakuwa na njaa, kwa sababu itakuwa ina nguvu na itaweza kukupeleka sana kiasi kwamba ukajisikia vibaya. Pia vile vile mmea huu unaweza ukatibu maradhi ya UTI, na maradhi ya UTI hapa unaweza ukatibu kwa njia rahisi tu kwa kutumia maganda ya mmea huu, kwa hiyo ya tunda hili la mmea huu wa mkomamanga. Kwa hiyo utachukua maganda, mbegu unazitoa, kisha baada ya hapo unachemsha pamoja, unachemsha, kisha baada ya kuchemsha unachukua asali unachanganya katika kikombe chako kimoja, unakuwa unatumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, UTI hiyo itakuwa imepona. Lakini pia njia nyingine ambayo unaweza ukatumia kutibu maradhi hayo ya UTI, unaweza ukachukua yale maganda yake hayo hayo ukayasaga, ukayakausha juani. Baada ya kuyakausha juani ukayasaga, na baada ya kuyasaga sasa unachanganya na asali, unakuwa unatumia vijiko viwili asubuhi, viwili mchana, viwili jioni kwa muda wa wiki moja, unaweza ukawa umetibu UTI kwa uhakika kabisa na ikawa imepona. Pia kwa watu ambao wanahitaji kuongeza CD4, ikiwa CD4 zako zimeshuka, unaweza ukatumia mmea huu wa mkomamanga, ambapo hapo utahitaji tunda hilo la komamanga, utatengeneza juisi, utakuwa unakunywa kama jinsi ambavyo mtu alikuwa na maradhi ya tumbo alivyotengeneza juisi yake, wewe ndio utatengeneza vivyo hivyo, isipokuwa tu wewe hautoweka asali, badala yake utakuwa unakunywa tu juisi ya komamanga na utaweza kuongeza CD4 kwa haraka kabisa. Pia vile vile mmea huu unaweza ukatibu maradhi au kupangilia mzunguko wa siku. Ukiwa wewe mwanadada una bleed yako haikati, yani imepitiliza, una zaidi ya siku 7 bado inaendelea kutoka, basi mmea huu unaweza kukusaidia kutatua tatizo hilo. Ikiwa wewe ambaye unaingia katika siku zako zinatoka kidogo kidogo, zinatoka siku mbili zinakata zinatoka tena, basi mmea huu unaweza ukatatua tatizo hilo. Lakini pia kwa mtu ambaye hapati siku zake kabisa, pia vile vile mmea huu unaweza ukatatua tatizo hilo. Kwa hiyo sasa ni namna gani ya kutumia mmea huu ukaweza kutatua matatizo hayo? Ni rahisi kabisa, wala hautaji kutumia nguvu nyingi. Badala yake utakachotakiwa kukifanya ni kutafuta tunda la mmea huu wa mkomamanga, tunda la komamanga, na hapo utatakiwa kulikausha tunda hilo, na baada ya kulikausha Utalikatakata vizuri, kisha utatia katika sufuria, na baada ya kutia katika sufuria utachukua chumvi kidogo, utatia katika sufuria lako, utaweka maji, utachemsha, kisha utakuwa unakunywa kikombe kimoja mara mbili kwa siku. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 10, basi utaweza kuona maajabu kabisa. Ikiwa mtu anaingia katika siku zake mara mbili kwa mwezi au zaidi, hiyo hali itatoweka. Ikiwa wewe damu zako zinapitiliza muda ni zaidi ya zile siku 7, basi itarudi katika mpangilio wake na itarudi kukaa sawa. Na ikiwa yule ambaye yeye hapati kabisa, basi ataweza kuingia katika siku zake. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mmea huu ni mmea ambao unakuwa una faida kubwa sana katika masuala ya kitiba.
Tunaendelea na ugonjwa wa tiba ya tano ya mmea huu, inaweza ukatibu minyoo. Ikiwa mtu anasumbuliwa na minyoo aina yoyote, basi ni rahisi sana, unachukua tunda hili la komamanga unalichoma katika moto, linaungua tunda likiwa na mbegu zake, unalichoma katika moto linaungua kabisa. Likishaungua unasaga ile, unapata unga mweusi. Ule unga mweusi unauchukua ule unga unachanganya na asali pamoja, asali iliyo mbichi. Kisha baada ya hapo unakuwa unatumia kijiko kimoja mara tatu kwa siku kwa muda wa siku 7. Minyoo wote watakuwa wamekufa kabisa kwa kutumia dawa hiyo rahisi ambayo ni tunda la komamanga. Lakini pia vile vile kwa mtu ambaye anakuwa anasumbuliwa na kutoka bridi, anaingia katika siku zake aliyekuwa yeye ni mjamzito, mtu wa aina hii pia anaweza akatumia mmea huu au tunda hili la komamanga au mmea huu wa komamanga kwa namna moja ama nyingine, ukaweza kumtatulia tatizo hilo. Sasa kwa mtu wa aina hii yeye atahitaji kupata vitu vichache tu. Vitu vyenyewe tu atahitaji kupata kutoka katika mmea huo ni majani peke yake. Hapo atatakiwa kupata majani ya mmea huo wa mkomamanga, kisha baada ya hapo atakwenda kuyaanika yakauke vizuri katika jua. Baada ya kukauka atachukua kiasi cha kiganja kimoja, anachemsha maji nusu lita, na baada ya kuchemsha maji nusu lita anachuja vizuri. Baada ya kuchuja anakuwa anatumia kikombe cha kahawa mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7. Basi ataweza kukata hilo tatizo la kuwa anatokwa na damu hali ya kuwa akiwa katika ujauzito. Tiba ya saba na ya mwisho katika maradhi ya kawaida au maradhi ya kibiolojia basi ni tiba ya majipu. Ikiwa mtu anasumbuliwa na majipu yanakuandama sana, basi nenda katika mmea huo wa mkomamanga, tafuta mwiba ulio katika mmea huo, na ukipata mwiba wake huo, chukua huo mwiba, choma katika hayo majipu, na hayo majipu yatakauka na hautoona tena yakiendelea kukusumbua. Hayo ni maradhi ya kawaida. Tukienda katika maradhi ya kichawi, hapa tutaangalia matatu kwa haraka haraka. La kwanza ni mtu ambaye anasumbuliwa na vitu kutembea mwilini. Ikiwa wewe unasumbuliwa na vitu kutembea mwilini, utakachotakiwa kukifanya ni kama ifuatavyo. Utachukua mizizi ya mmea huu wa mkomamanga. Baada ya kuchukua mizizi ya mmea huu wa mkomamanga ya kutosha, utatafuta na ubani mweupe. Kwa pamoja utachanganya vitu hivyo, kisha utatia maji yako ya kutosha, utachemsha, na baada ya kuchemsha utabakia na maji kidogo. Basi ile maji kidogo utachuja, na hiyo ndio itakuwa dawa yako. Utakuwa unatumia kupaka pindi unapokuwa umetoka kuoga. Utapaka mara mbili au mara tatu kwa siku, na kwa uwezo wa Mungu ndani ya siku 7 hiyo hali ya vitu kutembea mwilini itaweza kutoweka kabisa. Lakini pia vile vile kwa watu ambao wamefungwa kizazi, ikiwa wewe mwanamke umefungwa kizazi, lakini pia inawezekana ukawa hujafungwa, lakini unahitaji kusafisha mirija ya uzazi, lakini pia vile vile kuvuta kizazi, ikiwa kizazi kiko mbali, basi unaweza ukatumia mmea huu wa mkomamanga na ukaweza kujitibia matatizo hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukaweza kupata mtoto. Nini unachotakiwa kukifanya hapa? Utahitaji kupata vitu takriban kama vinne. Kitu cha kwanza utahitaji kupata majani ya kutosha ya mmea huu wa mkomamanga, lakini pia utahitaji kupata majani ya mti wa mhina, mti ambao unatumika, majani yake yanatumika kutengenezea hina. Mti huo utachukua majani yake, au kwa lugha nyepesi utachukua hina. Lakini pia vile vile utahitaji kupata juisi ya mua, lakini pia utahitaji kupata juisi ya limau au ndimu. Kwa hiyo vitu hivi vinne kwa pamoja ndio vitatumika kutengeneza dawa yetu. Unatengeneza vipi? Utachukua kiganja kimoja cha majani ya mkomamanga, lakini pia utachukua kiganja kimoja cha majani ya hina. Lakini baada ya hapo utachukua lita 2 au lita 1.5 ya juisi ya mua, lakini pia vile vile utachukua robo lita ya juisi ya ndimu au juisi ya limao.
Juisi ya ndimu hii ni maana yake ni ndimu unazikamua zenyewe mpaka unapata kiasi cha robo lita. Ikiwa ni limao basi utaikamua limao yako vizuri na utapata kiasi cha robo lita. Usichanganye na maji, yani hiyo itokane, hiyo juisi itokane na ndimu peke yake au limao peke yake mpaka unapata kiasi hicho. Kwa hiyo hivi vitu kwa pamoja unavichanganya, kisha baada ya kuchanganya unaenda kuchemsha. Hatuweki maji mtazamaji wangu, ni vitu hivyo hivyo tulivyoviainisha hapo ndo vinatumika. Kwa hiyo unaweka katika chombo chako, unaenda unachemsha. Baada ya kuchemsha utabakia na lita 1.5 ya dawa hiyo. Utachuja vizuri, na baada ya kuchuja sasa hapo ndio utakuwa unakwenda kutumia kama ifuatavyo. Utakuwa unatumia kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja jioni, na hapa utaanza kutumia pindi unapokuwa umeingia katika siku zako, na utatumia kwa muda wa siku 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kuondoa tatizo hilo ikiwa kwamba umefungwa kizazi. Lakini kama mirija imeziba basi unaweza ukazibua mirija. Kama kuna uchafu katika mirija unaweza ukasafisha, lakini pia kama kizazi kiko mbali unaweza ukakisogeza karibu. Kwa uchache mtazamaji wangu, mmea huu una faida nyingi, na faida ya mwisho ya 10 katika video hii ni kutoa uchawi wa kulishwa. Ikiwa mtu amelishwa uchawi, ikiwa mtu anakuwa anaota mara kwa mara ndoto za kuwa anakula, mara nyingi na kuwaga ndoto hizo sio nzuri. Sasa ikiwa umepata ndoto hiyo, ukaamka asubuhi unajisikia tumbo limejaa, au una uhakika kwamba umelishwa dawa, basi umelishwa uchawi katika tumbo lako, basi unaweza ukatumia mmea huu na kujitatulia tatizo hilo. Nini utakachotumia hapa? Utatumia maganda mabichi ya tunda hili la komamanga. Utatoa mbegu, utabakia na maganda. Yale maganda utaya blend. Baada ya kuya blend utapata juisi. Juisi yake utakuwa unakunywa mara 2 kwa siku kwa muda wa siku 5. Utaweza kuwa umetengeneza mmeng'enyo wako wa chakula, utakuwa tumboni utakuwa vizuri, lakini pia vile vile utakuwa umetoa uchawi tumboni, ule ambao ni uchawi wa kulisha utakuwa umeubatilisha kabisa ndani ya tumbo lako na utakuwa vizuri kabisa. Kwa uchache, mmea huu una faida nyingi, lakini hayo ni maradhi 10 ambayo nimeainisha hapa katika video hii, lakini maradhi mengine tutaendelea kuyaangalia katika video zinazokuja, kwa sababu ni maradhi mengi, hatuwezi tukayamaliza kwa wakati mmoja. Ikiwa bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Shukran.